Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Ebwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa nusu fainali ngao ya jamii kwa mwaka 2024 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo, ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kwa upande mwingine mshindi kati ya Simba dhidi ya Yanga atakwenda kutinga hatua ya fainali michuano mikubwa ya Ngao ya Jamii, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili la Ngao ya Jamii kwa sababu waliweza kulitoa kwa msimu uliomalizika 2023-2024 kwa kuweza kuifunga klabu ya soka Yanga pale Mkwakwani Tanga. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club, kuna taarifa ambayo imeweza kuripotiwa na mchambuzi wa soka kutokea Crown FM Hans Rafaeli, miongoni mwa wachambuzi nguli wa soka nchini Tanzania, ambapo kupitia Hans Rafaeli katika mitandao yake ya kijamii ameweza kumposti Awesu Awesu na mchezaji Yusuf Kagoma, na mara baada ya kuwaposti wachezaji hawa kwa chini akaweza kuambatanisha ujumbe unaosema hivi: nyota wawili wa Simba Yusufu Kagoma na Awesu Awesu Ali Awesu wamewekewa pingamizi na timu zao za zamani, hivyo kikanuni hawaruhusiwi kucheza leo dhidi ya Yanga Sports Club. KMC na Singida Black Stars waliweka pingamizi kwa nyota hao mpaka kesi zao zitakaposikilizwa na kukamilika. Ikumbukwe kesi zao zitasikilizwa tarehe 10 ya mwezi wa 8 2024, kamati ya nidhamu inayosimamia Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo tunaona hii ni taarifa mbaya hususan kwa mashabiki wa klabu ya soka Simba kwamba Awesu Ali Awesu hatoweza kuwa sehemu ya mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club, bila kumsahau mchezaji Yusufu Kagoma naye pia hatoweza kuwa sehemu ya mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga, kwa sababu vilabu vyao Singida Black Stars sambamba na klabu ya soka KMC wameweka pingamizi kwamba wachezaji wao wakati wanasaini mkataba na klabu ya soka Simba hawakuweza kufuata taratibu. Kwa hiyo ndio hivyo Singida Black Stars wameweza kuweka pingamizi, na kwa upande mwingine hawaruhusiwi kuchezea klabu ya soka Simba mpaka pale TFF watakapotatua matatizo yao ambayo yanaikabili mchezaji Yusuf Kagoma sambamba na Awesu Awesu. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga, usitarajie kumwona Yusuf Kagoma sambamba na mchezaji Awesu Ali Awesu. Tuambie eneo la comment kwa hiki ambacho wameweza kukifanya KMC na Singida Black Stars. Nini maoni, mtazamo? Hebu eneo la comment ka comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.